Kukita kambi kule, tuko Garissa, tuko Kandara na tuko Elgeyo Marakwet. Lakini sasa nikuelekeze kwenye kaunti ya Laikipia, eneo ambalo linaitwa Nanyuki. Rais William Ruto anakutana na baraza lake la mawaziri kwenye eneo hilo. Huko ndiko mwandishi wetu Margaret Kimathi amekita kambi na sasa tunaungana naye tujuze ni kipi kinaendelea kwa sasa. Margaret, je, rais ashafika?
Na mmoja baada ya mwingine watendakazi wakuu katika serikali ya Rais William Ruto waliweza kufika hapa, ambao ni mawaziri na pia makatibu wakuu. Walifika hapa katika hoteli ya Fairmount jijini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia ili kufanya mkutano wa siku 4 ambao umeanza hivi sasa na utaweza kukamilika siku tarehe 8 mwezi huu wa Januari. Na tumeweza kuona kwamba ajenda kuu ya mkutano huu ni kujadili utendakazi wa serikali ya William Ruto na vile ambavyo wamekuwa wakifanya kazi tangu walipochukua serikali baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana. Na pia masuala ambayo wanaweza kuzungumzia ni kama vile watakavyofanya kazi mwaka huu wa 2023. Na pia tumeweza kuona kwamba mambo ambayo wataendelea kujadili kule ndani ni kwamba zile ahadi walizotoa kwa Wakenya wakati walipokuwa wakifanya kampeni kuangazia kuona kwamba kama wamezitimiza na zile ambavyo watazipa kipaumbele. Tumeweza kuona kwamba kati ya ahadi kama zile Hustler Fund wameweza kutimiza, pia kurudisha uchumi chini. Rais William Ruto anaendelea na kuangazia swala hilo, na hapa hatujaweza kuruhusiwa kuingia kule ndani, lakini tuko hapa nje na baadaye tutaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi. Kwa sasa mkutano huu ulitarajiwa kuongozwa na Rais William Ruto, lakini hajaweza kufika hadi sasa. Tunaambiwa kwamba atafika kitu saa 9, na niko hapa tu kukujuza mengi kuhusiana na swala hilo. Tumeweza kuona kwamba baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa ni waziri kama Alfred Mutua, Moses Kuria, nimeweza kuona Aisha Jumwa, pia Mochache, nimeweza kuona Musalia Mudavadi na viongozi wengine, na pia kuna viongozi ambao wanaendelea kuingia. Kwa hivyo ni taarifa ambayo naifuatilia kwa karibu sana na nitaweza kujuza mengi zaidi hapo saa 1 na saa 3. Kwako Fred.